Shangilia Bwana maana ametupa baba ambaye ametufikisha mahali tulipo. Endelea kumshangilia Bwana. Amina. Tukae wa mama.
Mbarikiwe, mbarikiwe. Utukufu ni kwa Yesu. Asante kwa maombi yenu. Kwa kweli siwezi bila Yesu. Mungu awabariki, endelea kuniombea. Haleluya. Haleluya. Najua moyo wako una shauku. Mbarikiwe, mbarikiwe wanangu. Leo furaha. Amen. Basi yote ni furaha katika Bwana. Haleluya. Haleluya. Karibu mama mchungaji Ayo.
Tutakwenda kuangalia somo langu jioni ya leo ni vipingamizi katika huduma ya wanawake. Vipingamizi katika huduma ya wanawake, Marko sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Naomba mmoja atusomee. Amen.
Marko sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayebingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kubingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Amen. Nalo lilikuwa kubwa mno. Hawa wanawake walichangishana fedha. Ni wakati Yesu Kristo aliposhikwa na akasulubiwa, na aliposulubiwa akasulubiwa mpaka akafa, na alipokata roho yalitokea mambo mbalimbali. Tetemeko lilipita, mawe, miamba ilipasuka na mambo mbalimbali. Lakini kinachonigusa sana ni lile pazia kubwa la hekalu lililopasuka, kwa sababu kulikuwa na pazia kubwa ambalo lilizuia, ambalo kuhani peke yake ndiye aliruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Lile jengo liligawanyika katika maeneo mbalimbali, na wanawake walikuwa na eneo lao, wanaume walikuwa na eneo lao, Wayahudi na wageni walikuwa na maeneo yao. Lakini in fact mwanamke ni mwanadamu kama watu wengine, mwanadamu kabisa kabisa kabisa. Na tutakaposimama mbele za Mungu, baba atatoa hesabu ya kazi yake na mama naye atatoa hesabu ya kazi yake. Utaweza kusimama useme Bwana, mimi nilikuwa nasugua vyungu tu. Hapana. Kwa nini kuingia kwenye kusanyiko la wamama wanaoomba? Si lazima tuhubiri wote. Lakini ninaweza kuingia kwenye kusanyiko la kina mama tukamlilia Mungu, tukamwomba Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Hujawahi kuombea hata mwali wako. Ndio maana unaenda, kijana anaenda, anakutana na msichana, ni msichana. Akija nyumbani hataki kuona mama mkwe. Sasa kwani mama mkwe ni nani? Mama mkwe ni nani? Mama yangu ndio mtu wa maana, lakini mama aliyemzaa kijana ni nani kwani kwangu? Anakudharau na anakukataa na unakufa kabla ya muda. Na unasema huko mlikokwenda kupangisha ninawalaani huko huko. No. Si walaani. Wabariki. Hujawahi kuingia mbele za Mungu kwamba Mungu naombea binti watakaoolewa vijana wangu au vijana watakaooa binti zangu. Uko busy tu na biashara zako na kazi zako za ingia sebuleni, nenda uani, ingia jikoni, nenda bedroom, nenda hapa na pale. Kuna mambo ya msingi sana. Ya msingi sana kwamba mimi nikipita, kizazi kinachokuja nyuma yangu kitakuwa namna gani? Mungu nisaidie. Watoto ni nini wanaharibika haraka namna hii? Anasema hello, hello, uko wapi? Niko pale kwenye kona kule. Ngoja niweke mama kwenye box alafu utakuja. Na anakuweka kwenye box. Anakuambia tunaenda sijui tunaenda kusoma wapi.
Tunakwenda tuition sijui na nani nani. Anaondoka anaenda. Baada ya siku mbili tatu, sketi imefanyaje? Inaendelea, anavaa makoti, anavaa hii na hii na funika funika, na hata kama kuna jua anavaa mavitu makubwa makubwa, lakini kitunguu kinazidi fanyaje? Kukua. Simama binti Badani. Mnamwona yule aliyesimama hapo? Sio maharage mabichi amekula, wala sio ugali ambao haujaiva, amefanya dhambi. Msichana anapita kwenye mlango, mama yake unasimama, fuata mshahara wa dhambi. Oh, lakini tunapaswa kuomba Mungu, tuwaombee watoto wetu, Mungu awatunze, tupate harusi takatifu ambazo zitafungwa hapa madhabahuni, sio baada ya miezi minne mtoto amezaliwa. Jamani, tunatangaza hapa kwenye matangazo fulani na fulani wamepata mtoto wa kiume. Unajua wamama huwa wanafanyaje? Wanaanza kufanya hivi, hawaongei, utaona tu wanafanya hivi. Wanahesabu tarehe ambazo harusi ilifungwa, na leo sasa tunarudi wamepata mtoto kwa namna gani? Utaona tu wanafanya hivi. Wamama wanahesabu, wanajua hii ni feki kabisa, hii ilifungwa ikiwa na miezi 5 au miezi 3. Hii harusi haikufungwa takatifu. Lakini harusi takatifu zinaletwa na mama. Tunapomuomba Mungu, Mungu tupe harusi takatifu, vijana wavumilie mpaka wafikie ile siku yao takatifu ambayo wanakabidhiwa ndoa madhabahuni pa Mungu, mbele ya wazazi, mbele ya jamii, mbele ya marafiki. Wafungiwe vijana wetu, wazaliwe watoto katika mazingira rafiki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wababa, wanaume, wakati mwingine ni lazima wasimame kuzuia. Inategemea tumeifunuaje, tumewaonyeshaje Mungu anatuhitaji kwa namna gani. Sio rahisi mzee Ayo aliache tu nije tu hivi hivi. Ameshasoma, akastadi, akaangalia. Kwa hiyo yuko radhi kabisa kuniruhusu. Ananiruhusu hata naenda maeneo ya mbali sana, huwezi kuamini. Ya mbali kabisa. Na ananiruhusu nikaenda kukaa chuoni. Kukaa chuoni miaka 2 si kazi rahisi. Hii shahada ya uzamili imechukua miaka 2. Na nina mume, nina watoto, lakini akawa radhi. Kwa nini? Kuna kitu amekiona ndani yangu. Na mume wako kuna kitu anatafuta akione ndani yako, aweze kukufungua uweze kumtumikia Mungu. Kama ni mama anayejibu kwa karaha, anaona sasa ameenda kufanya nini? Ameenda kwenye kongamano, amerudi, ni nini matokeo yake? Mbona bado shida ni ile ile? Baba fulani amuiti baba fulani, anamuita jina lake. Wewe John, mbona hujaleta chakula? Kuna mama mmoja alikuwa akipewa shilingi 5,000 anaona haitoshi kwa bajeti ya siku. Ikifika saa 6 mzee anarudi nyumbani, anaweka zile 5,000 kwenye sahani, anaweka unga na kijiko, anamwekea hapo mezani. Sasa niambie kweli, huyo mtu ataaminije kwamba unataka umtumikie Mungu? Hawezi kuamini. Anamwekea hapo, unamwekea vile ni baba, ni kaka yangu wa kuzaliwa, kaka yangu wa pili juu. Ni mrefu, na kale kama ni kadogo. Vile ni kaka linakasirika nikifanya hivi, nikimpiga teke, anamtupa mpaka mvunguni. Kanaamka kanafunga kitenge. Utanitambua? Yaani akimpiga ngumi moja tu anasema meno matatu chini. Anataka muonyeshe, si anamuita ni pepo. Anataka muonyeshe kazi ya pepo huwa inakuwa namna gani. Bwana Yesu atusaidie. Unatakiwa ushawishi moyo wa mume wako. Ushawishi moyo wa mume wako. Aone matendo mazuri, aone huduma njema. Huduma njema inaanza nyumbani. Nyumbani ni kanisa la kwanza. Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Yerusalemu ni pale nyumbani, pale kanisa la kwanza. Umeliweka namna gani mpaka ushawishi moyo wa mume wako akuamini kwamba saa 9:30 jioni tunakwenda kwenye maombi kanisani. Ajue kwamba unakwenda kwenye maombi wala uendi kwenye kona zingine. Ushawishi moyo wake akuamini. Mke mwema moyo wake, moyo wa mumewe humwamini. Mwaminishe mume wako, aminisha moyo wa mume wako, aminisha moyo wa Yesu asifiwe. Sasa tunatakiwa kabisa tuwaaminishe kwamba hata jinsi ya kike inaweza ikafanya kitu kwa Bwana na Mungu akafurahiwa na akabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mila na desturi za Kiafrika. Mtoto wa kike akizaliwa, vigelegele vichache. Amezaa nani? Amezaa malaya. Maana ni mtoto wa kike. Sema amezaa nani? Amezaa jembe. Yule mama anajisikia vizuri maana nimezaa mtoto wa kiume. Mtoto ni mtoto tu jamani. Mila za Kiafrika zimetutesa, zimetupiga, zimetuchanganya, zimetushusha hadhi, zimeshusha hadhi mtoto wa kike mpaka mama mwenyewe kama ana mtoto wa kiume na wa kike, mtoto wa kiume akija anaambiwa kuna chakula, uende ukajisomee. Mtoto wa kike anaambiwa amka, chukua karanga ukatembeze sokoni, mtaani. Mtoto wa kike yule atafanyaje? Anatoka na karanga anaenda kuzitembeza, mwenzake anaendelea kusoma. Matokeo ya mitihani yakitoka, yule mtoto wa kike lazima atakuwa chini, hana muda wa kutosha. Mtoto wa kiume anaangaliwa kwa mtazamo tofauti, maana ni jinsi ya kiume, ni jinsi ya mee, ni mtu wa maana, ni mtu wa thamani, ni mtu anayetegemewa na familia, anayeendeleza ukoo. Maana huitwi kwa jina la upande wa mama, unaitwa kwa jina la upande wa baba, na wamama nao wanafuatilia hivyo. Namkumbuka baba mmoja ambaye ni wa Singida, alikuja Arusha, ana mtoto mmoja wa kiume na mke amejifungua watoto wawili kwa operation na ni wa kike, na kile cha tatu ndio anangojelea aweze kuzaliwa na amepelekwa theater kufanyiwa operation. Alipokuwa operation kwenye chumba cha operation, mzee yuko pale nje anauliza, tayari jamani? Akaambiwa yeye. Yule mama bado amefungiwa madripu na vitu na mirija mbalimbali, yuko pale, ufahamu wake bado haujarudi. Akasema amepata mtoto gani eti? Akasema mtoto wa kike. Akaenda akakata tiketi akarudi Singida. Akasema sina ukoo, huyu ni mtoto wa tatu wa kike, ina maana nitaendelezaje ukoo? Jamani, na anayezaa ni mwanaume ni mwanamke jamani? Hey, mbegu zinatoka kwa baba. Bwana Yesu atusaidie. Kwa mama anakosa gani jamani? Mama ni receiver tu, lakini anayeleta ule uhai wa mtoto ni yule baba, na kwa kuto kujua anaona kosa liko kwa mama, na mama akijifungua mtoto wa kiume atatunzwa sana kwa sababu ameongeza ukoo, lakini akizaa mtoto wa kike anajisikia hata yeye, sema afadhali yule mtoto wangu aliyekufa wa kiume kuliko wewe ambao unaishi hapa. Afadhali yule mtoto wangu wa kiume. Wanawake wataimba, watafurahi, wamejifungua, wamezaa, wameleta madume. Mimi nimezaa mtoto wa kike, nina balaa gani jamani? Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna watoto wanaopenda baba zao kama watoto wa kike. Wanaliaje kama baba amepata shida? Saa ingine wakiume wanasema wacha mdidi apite, sisi tupate nini? Tupate urithi. Baba aondoke tu, mbona anaendelea kusonga songa? Baba aondoke haraka haraka. Lakini watoto wa kike anapenda baba yake, anapenda mama yake, anapenda hata akienda wapi, hata angekuwa mbali sijui wapi, akili yake iko kwa wazazi wake, anapenda wazazi wake, anapenda kuwatumikia, anapenda kuwatunza, anapenda kuwainua, anapenda chochote anachokipata atafanya juu chini, atagawa akiweze kufikia wazazi wake. Mtoto ni mtoto, ndugu zangu. Mila za Kiafrika zimetukanyaga, zimetukandamiza. Ndio maana ukienda kanisani upande huu anakaa wanaume, upande huu anakaa wanawake. Sijui ni nini kilitengeneza hiyo. Kwa nini usiingie kanisani na mpenzi wako ukakaa naye hapo? Sasa kama ni babu, si ndio? Kuna babu mmoja na bibi wazee wa Moshi, wazee sana, miaka 90, 95, 100. Masha, Masha, ndio pana langu. Vinashikana hivi. Pale kwenye mkomba, twende kwenye huu mkomba tulipanda mwaka gani? Huu mkomba pana langu ni ile mtoto yuko Burundi ndio ilileta huu mkomba. Wanakata kandizi, wanakuja wanapekecha kasuku, pika pamoja. Ni wazee kabisa kabisa, wazee.
Vizee sana. Masha amwiti jina lake. Anamwita Mamsa. Sasa hakuna meno, atasemaje Mamsa na hamna hata jino, ni jino moja tu limebaki hapo. Masha, Masha. Na kale kama pana wangu, ndio pana wangu. Vizee kabisa. Watu wanafanyaje jubilee ya miaka 50 ya ndoa? Sio miaka 50 ya kuzaliwa. Ni miaka 50 ya ndoa. Sasa unaona wametushinda mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mila na desturi za Kiafrika zinaona mwanamke ni second class, yuko chini pale, ni watu wa chini, ni watu ambao hata wakisema chochote hakina maana, hakina mantiki. Wanaongea nini? Kwa sababu ni wanawake tu. Mwanamke atatuambia nini? Hana kitu atakachokisema. Lakini wacha nikwambie, tunaishi kwa ajili ya mila moja inayotoka kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatutazama kwa uzuri sana na anatuheshimu. Bwana asifiwe. Tutaendelea kumalizia vikwazo vingine vichache, lakini tukiwa moja ukapata kumuinua. Libariki neno lako katikati yetu. Angalia vifungo na vikwazo na magereza ambayo adui ameyaweka mbele ya maisha ya kina mama. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja kila mikataba ya giza, kila mamlaka, magonjwa, vifungo, mateso na vifo na kila jinsi ya adui. Kwa jina la Yesu Kristo nikapate kuyeyuka, nikapate kuachilia, tufanye kwa kitu kimoja, tupe neema na baraka katika mkutano huu. Wote tunajiweka mikononi mwako Mungu wa amani, na kushukuru.